Kanda maalum ya Dar es Salaam inazo taarifa 4 ambazo zinahusiana na kazi kubwa inayofanywa ya ufuatiliaji katika kuzuia matukio ya kihalifu, lakini pia upelelezi ambao unashirikisha mamlaka zingine za kisheria kuhakikisha kwamba wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu wanakamatwa, lakini pia ushahidi unakuwa umekusanywa na wanafikishwa mahakamani. Tunazo taarifa za watuhumiwa ambao wanajihusisha na wizi kwa njia ya mtandao, lakini tunayo taarifa inayohusiana na mtuhumiwa aliyekamatwa kwa kujihusisha na makosa ya kikatili dhidi ya watoto wadogo, lakini pia tunayo taarifa ya mtuhumiwa aliyokamatwa kwa kujihusisha na matukio ya wizi wa magari, na mwisho tunayo taarifa ambayo inahusiana na vita dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya madawa ya kulevya. Tangu tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 21 mwezi huu wa pili 2022, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na baadhi ya makamanda wa mikoa iliyo nje ya Dar es Salaam, lakini pia mamlaka zingine za kisheria, imekuwa ikifuatilia kwa karibu sana matukio ya wizi ambayo yamejitokeza kwa kutumia njia ya mtandao na hasa simu na mawakala wa Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa au Halopesa. Katika ufuatiliaji huu watuhumiwa 12 wamekamatwa, wengine Dar es Salaam, wengine Mtwara, wengine Arusha na maeneo mengine ya nchi yetu. Kati ya watuhumiwa hawa yumo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Rajabu Hamisi. Huyu ni mkazi wa Rau, Moshi, Kilimanjaro. Yeye pamoja na wenzake 11 ambao wamepatikana katika mikoa tofauti niliyoitaja wamekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi kwa njia ya mtandao. Watuhumiwa hawa wakati wa kukamatwa wamekutwa na baadhi ya vifaa wanavyovitumia katika kuwaibia wananchi mbalimbali, wakiwemo mawakala wa taasisi nilizozitaja, lakini pia watu binafsi. Wamekutwa wakiwa na laptop moja mali ya kampuni ya Tigo, lakini pia EFD machine moja, simu za mkononi ambazo wanazitumia kuwadanganyia watu kwa kuwatumia ujumbe au jumbe mbalimbali, simu 42, lakini kadi za Tigo ambazo ni line za Tigo mbalimbali ambazo zinatumika kuwadanganya watu kwa kuwatumia jumbe mbalimbali na wakati mwingine kuwaelekeza mifumo wakijidai wao ni wafanyakazi wa kampuni hizi za Tigo kwamba wanarekebisha mifumo. Zimekamatwa line 55 na nyaraka mbalimbali zenye zaidi ya kurasa 1500 ambazo zina kumbukumbu mbalimbali za wateja zikiwemo anwani halisi ambazo huzitumia kuwapigia wateja mbalimbali baada ya kubaini kwamba wana pesa kiwango kadhaa. Kwa hiyo huwapa kumbukumbu za usajili wao na watu wale hukubali, na mwisho huwaelekeza kuingiza namba za siri, na baada ya kufanya utekelezaji wa mifumo unayoelekeza hujikuta watu hawa wameibiwa. Kwa hiyo watuhumiwa hawa 12 wamekamatwa, uchunguzi wa kina umefanywa na hivi vielelezo vimepatikana na imebainika wamekuwa wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam Na kuwaibia viwango mbalimbali vya pesa watu mbalimbali wakiwemo mawakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, lakini na mtu mmoja mmoja binafsi. Upelelezi unakamilishwa, watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa watu wote ambao wamekumbwa na aina hii ya kadhia kwamba watu hawa wamekamatwa na wapo kwenye kituo cha polisi Oysterbay. Wafike pale. Baadhi ya watu wamekwisha fika na tumewainisha mifumo ya laini ambayo zimepatikana na kuona jinsi ambavyo wamezichukua hizo pesa kutoka kwa wananchi kwa ajili ya kukamilisha upelelezi ili mashauri haya yaweze kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamshikilia pia mtu mmoja ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kumshambulia mtoto wake wa kambo ambaye alikuwa anaishi naye kwa kumpiga na kumsababishia maumivu makali kiasi kwamba mtoto huyo amechukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili kwa matibabu. Tukio hili limetokea maeneo ya Chamazi, Temeke, na aliyeshiriki ni mtu aliyejulikana kwa jina la Haji Musa mwenye umri wa miaka 30 ambaye nimemtaja ni mkazi wa Chamazi. Alimshambulia huyo kijana ambaye alifahamika kwa jina la Faisal Deogratias Masawe mwenye miaka 11 kwa kumpiga, na huyu ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi ya Chamazi, akimtuhumu kwamba alikuwa amemwibia shilingi 195,000. Alimpiga katika kiwango ambacho kilisababisha mtoto huyo kuzimia na baadaye amepelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Makosa haya ya kikatili hayavumiliki, na huu ni ukatili uliovuka kiwango ambalo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haliwezi kuvumilia. Ushahidi unakamilishwa na mtuhumiwa huyu naye atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia limefanikiwa kukamata magari mawili ambayo yaliibwa katika nyakati tofauti tofauti, yakiwemo gari namba T 588 DJR Toyota Land Cruiser LX mali ya daktari aliyefahamika kwa jina la Dansan Sebastian, ambalo hili gari liliibwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022 maeneo ya Yombo Vituka, Temeke. Lakini pia lipo gari lingine Land Cruiser nalo limekamatwa na limekutwa kwa mwanamke mmoja ambaye jina limehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi. Malengo ni kuhakikisha watu wote walioshiriki katika matukio haya ya wizi ambayo magari yamejulikana wenye nayo, nao wanakamatwa ili waweze kuunganishwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa walioyatenda. Yamekuwepo pia matukio ya wizi katika mahoteli mbalimbali. Wateja mbalimbali wanapoenda kupanga kwenye mahoteli, imebainika kumekuwepo na wezi nao ambao wanapanga kwa ajili ya kumlenga mtu kwenye chumba cha karibu na mtu anayotaka kumwibia. Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao wanajihusisha na aina hii ya wizi. Watuhumiwa hao ni pamoja na Patrick Feruz Butubutu, huyu Huyu ni mlalamikaji ambaye ni Mkongo, mkazi wa Lubumbashi. Yeye alikuja kwa shughuli za kibiashara hapa jijini Dar es Salaam, lakini wakati akiwa anaendelea na shughuli zake za kibiashara